Naitwa Injinia Ndolezi Petro. Ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni waziri kivuli, ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana, kazi na ajira. Ni kijana wenu wa mkoa wa Kigoma, natokea halmashauri ya wilaya ya Uvinza katika jimbo la Kigoma Kusini. Sisi sote ni mashahidi, tumetoka kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi binafsi nina jina langu la uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ametoka hapa kaka yangu Frank Luhasha, yeye kaongea kwamba uchaguzi huu umegubikwa na majambazi. Nami niupe jina uchaguzi uliomalizika. Uchaguzi uliomalizika ulikuwa ni operesheni ya jeshi la polisi dhidi ya vyama vya siasa. Uchaguzi ulikuwa ni kati ya ACT Wazalendo na jeshi la polisi na vyombo vya usalama. Na haya nayoongea ni kwa mifano dhahiri. Mimi nilikuwepo jimbo la Kigoma Kusini, nimekaa zaidi ya siku 50 tukishughulika na zoezi la uchaguzi. Kuna maajabu mengi yametokea na kwa macho yangu nimeshuhudia. Kuna kata Itebula, kitongoji cha Lugongoni B, tulikuwa tunapaa, tulikuwa tunashinda asubuhi, lakini tumeenda kwenye kupiga kura, jina la mgombea wetu alipo kwenye karatasi ya kupigia kura. Haikuishia hapo. Katika kata hiyo hiyo ya Itebula, kitongoji cha Mumbala, kwenye jina la mgombea wa kitongoji wameweka la kijiji. Mtendaji anaulizwa, anasema nilisahau. Bado haitoshi, tukaenda katika hiyo kata Itebula, kitongoji cha Itebula kati, kwenye jina la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mgombea wao aliyeguliwa alikuwa hayupo, kwenye jina wakaweka mgombea wetu ACT. Kwenda kwa mtendaji alichanganya. Tukamaliza zoezi lile la uchaguzi, tukaenda wakati wa kuhesabu kura, ndipo tukaona operesheni ya jeshi la polisi inaanza. Land Cruiser zilimwagwa. Nimeshuhudia polisi, askari polisi anakimbia na sanduku la kura, anakimbia na sanduku la kura akiwasaidia CCM wasalie madarakani. Kijiji cha Malagarasi wako kwenye zoezi la kuhesabu, wanaona muunzani unalala, wakasema usiku umeingia, tuhesabie hapa, tukusanye kura tukahesabie katani. Wakaja jeshi la polisi wakapakia mawakala na masanduku, njiani wakawashusha mawakala wetu na mmoja amemvunja mguu. Kumefanyika operesheni ya jeshi la polisi kufanya ujambazi aliyosema kaka yangu Frank Luhasha. Sasa mimi katika mkutano huu nitumie fursa hii kumtumia salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ujio wake alikuja na 4R ambazo zilipokelewa kwamba tunakwenda kutibu madhila yaliyotokea 2019 2020. Nimueleze Mheshimiwa Rais, 4R zake alizozihubiri ziko kwenye mateka. Walioziteka ni polisi, watendaji, wakurugenzi na madc, ndio wameoteka 4R za Mheshimiwa Rais. Na shauri Mheshimiwa Rais, fanya fagio la chuma na kubali tulete mabadiliko ya kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili wananchi wapate fursa ya kuchagua, tusiingie kwenye machafuko. Na nimalizie kwa kusema asanteni sana, na mimi nitaungana na kauli ya chama watakaoitoa kuelekea 2025. Murakoze cyane.